Na ile ambayo mlitushirikisha pia, ile ambayo mmetushirikisha Rais wa Tanganyika Law Society kuhusu hicho kinachodaiwa kuwa conflicting decisions, nilishawaambieni tunaenda kwenye session. Otherwise tulikuwa tumepanga tuwaite ninyi governing council, tukae tupitie kila shauri na mashauri yanayodaiwa kwamba ni conflicting, kwa sababu sisi position tulionao ni tofauti. Alafu tukae, alafu tuseme sasa ninyi labda kwa nini mlisema hapa hii ni conflicting decisions, maana ninyi hamkusema. Sasa tutakubaliana, sitaki kuisema haya. Kama mtaona mna haraka sana, mimi nitamwomba Mheshimiwa Jaji Mwarija mkae naye Dar es Salaam. Lakini mkisema mfanye hiyo presentation na mimi nikiwepo, tutasubiri Mheshimiwa Jaji Mwarija amalize. Ni wiki tatu Mheshimiwa. Wiki tatu tutakuja kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu akitupatia uhai, tukutane hapa Dodoma, tukae tukiwa soba. Lakini nimegundua Mheshimiwa, kwenye session hamwezi mkapata ule muda. Nadhani tukubaliane tu pale kwamba baada ya session tukutane hapa, tukae wote pamoja, tuangalie shauri baada ya shauri. And then we shall move. Hakuna kitu cha kutuletea ugomvi. Na sisi tutawashauri wakati huo. Na wewe Kashu, nikikuona unakimbia kimbia mitandaoni kwa kitu ambacho huyu ni mtoto wangu huyo, msimcheke. Tunajuana sisi wenyewe Waswahili wa Pemba. Kwa hiyo Waheshimiwa Tanganyika Law Society, muwe na amani na wanasheria wa serikali kuweni na amani kwenye hiki kitu. Majaji wetu wana uwezo mkubwa sana. Mimi kinachonisikitisha tu mnawatukana. Acheni. Acheni. Ni watu wanaheshimika. Ni watu waadilifu. Mungeona wanavyoteseka kwa ajili mengine ngoja niache. Tuheshimu. Na bahati nzuri mmelisema ninyi wenyewe. Tumejiwekea utaratibu wetu kama tunatofautiana na maamuzi yao, kuna hizo remedies. Vinginevyo pending pia. Sasa hivi Court of Appeal ndio ya mwisho kwa mujibu wa katiba. Na ili maamuzi yetu sasa hatuwezi kurekebisha sheria tukaweka Supreme Court, kwa sababu itapingana na kifungu kilichopo kwenye katiba ambacho kinasema maamuzi ya Court of Appeal ndio yatakuwa final. Kwenye ilani ya chama kimoja cha siasa niliona wanasema wataanzisha mchakato wa katiba mpya. Sasa weza itakuwa katiba mpya au marekebisho, but what I'm so much sure about this ni umuhimu wa kuwepo kwa Supreme Court. Hatuwezi sisi tukaishi nani, kuna faida yake. Maamuzi yatakayotoka kwetu hapa yatakuwa yanaenda kule juu. Na niwaambie hivi, moja hata ambacho Tanganyika Law Society wamekuwa wakitushirikisha na sisi tunakikubali, na mimi nilisema day one pale rais anaponiapisha, decentralization ya business za mahakama ya rufaa zitaenda kwenye kanda. Na Tanganyika Law Society have been so much keen on this one following up, na hatuna ugomvi na hilo. Na kwa kuanzia tutaanza na Dar es Salaam. Haya makesi yote economic cases hizi, sizungumzi juu ya economic crimes, economic cases, yani za commercial, za kibenki, za kitaxi, za fair competition tribunal. Hizi ni mojawapo ya shughuli ambazo waheshimiwa majaji watakao kuwa pale, watakao kuwa wanashughulika nazo pia, kwa sababu ziko nyingi pale. Ili kuharakisha hizi kesi, kuna kipindi fulani waga tunazipangia hapa Dodoma, tunazisikiliza. Tuko kini, ninyi wananchi wa taifa hili tunajua umuhimu wa hizi kesi kumalizika mapema. Kwa hiyo niwaombeeni ndugu zangu muwe na amani. Sasa Kamishna General wa Magereza pengine hakupata nafasi ya kueleza mafanikio makubwa ambayo na shughuli wanazozifanya kwenye reform za offenders. Mimi nimekaa nao, ndugu hawa wanafanya vizuri sana. Siku nyingine nadhani Tanganyika Law Society muwatembelee prisons, muombe kwenda kukutana nao, mjue kinachoendelea kule. Wataeleza wanaoyafanya na changamoto zilizopo, na pengine kwa nini wakati fulani mnatofautiana watu aina gani, alafu ugomvi utaisha tu, alafu mtawashauri na kitu cha kufanya pale mnaona hawafanyi vizuri, lakini wanafanya mambo makubwa. Hivi hapa amezungumza kwamba kule kule magerezani kama njia ya kureform offenders wameanzisha kule kozi, watu wanasoma VETA, Wanaenda wanatuzwa mpaka zile hizo shahada hizo nani, vyeti. Na wametimu hapo sasa tena na chuo cha uhasibu cha Arusha, watu wanasoma mpaka wanapata sijui na shahada na nini, wakiwa mle mle gerezani. Isipokuwa magereza yetu yalijengwa wakati ule wa wale watu mnaopenda kuendekeza sana sio marafiki kwa kujifunzia, lakini hao jamani wabunifu. Taifa hili tangu wakati wa Nyerere watu walikuwa wanajifunza kule magerezani, na sasa kuna hizi reforms zinaendelea. Magereza yanayojengwa tunataka pia yawe na vyumba vya madarasa, yawe na viwanja vya mipira mle mle ndani, watu wa Mungu wale wao nani alisema kwamba, alafu wengine naona wanafuga na videvu hapa, hawataki kwenda magerezani. Alafu ukimwona Jumamosi, Jumapili huko kanisani anazungumza habari za Yesu. Yesu ambaye hakuwa na dhambi kwa Mungu na hakuwa na hatia mbele ya serikali ya dunia, bado alienda gerezani akiwa amebambikizwa kesi. Sembuse sisi na ndevu zetu. Alafu tusiheshimu watu walioko kule gerezani, alafu tusiwapende. Nendeni muwatembelee jeshi la magereza. Ombeni kwa utaratibu ya nidhamu, andikeni barua. Commissioner General of Prisons, sisi ni Tanganyika Law Society. Tunaomba, tungependa kukutembelea, kutembelea hii taasisi. Sisi tunapendekeza tarehe hizi na hizi kama una nafasi. Lakini la sivyo tupangie tarehe yote utakaoona inafaa, tukae tuzungumze. Tembele na gereza lile. Mheshimiwa Attorney General amezungumza juu ya hata hizi disputes za pension funds. Sisi tumeshatengeneza kanuni tangu tarehe 12 tumeigazeti. Tumerekebisha ile nadhani order 35 ya Civil Procedure Code, ili haya mashauri sasa nayo yashughulikiwe kwa utaratibu wa fupi, taratibu fupi, summary procedure, ili hela hizi zipatikane, watu wa pension hao, watu wa Mungu wanaoteseka ambao naibu mwanasheria mkuu wa serikali umeongelea kwa uchungu sana. Kama huyu bwana alikuwa hapeleki michango yangu wakati niko kazini, ninyi mnajua mimi niko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pale, ninawajibika michango yangu iende. Kwa nini mkumfuata mtendaji mkuu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kusema mbona bwana, mbona Masaju huyu michango yake haituioni? Alafu mimi nifanye kazi nistaafu, nikienda mnanipa kiduchu. Unasema mwajiri wangu alikuwa haleti michango. Mungu atatuadhibu na vitoto vile vitawajibika. Usipowajibika wewe, vitoto vyako vitawajibika. Lakini ya dhuluma hii tunaitoaga wapi? Mpaka niwasomee kwenye katiba kwamba inapigwa marufuku vitendo vyote vya dhuluma na unyang'anyi na kwa hiyo ibara ya 9. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kutekeleza sera, kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha, sitasoma yote, kwamba aina H, kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo zinaondolewa nchini. Na huo ni wajibu wa kila mmoja, hata sisi wa mahakama, kwa sababu ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza inasema bila kujali masharti ya ibara ndogo ya pili, katika vyombo vyake vyote, serikali na vyombo vyake vyote na watu wote au mamlaka yoyote yenye kutekeleza madaraka ya utawala, madaraka ya kutunga sheria au madaraka ya utoaji haki, watakuwa na jukumu na wajibu wa kuzingatia, kutia maanani na kutekeleza masharti yote ya sehemu hii ya sura hii. Kwa hiyo sisi wakati tunawekea huu mfumo mzuri wa kisheria, pension funds zenyewe nazo zijirekebishe. Na tumewaambia yale mashauri yote ambayo yako pending mahakamani watuorodheshe, tuyawekee utaratibu wa kuyamaliza, tuyashughulikie. Yako mahakama za mahakimu, yako high court, tuyamalize. Wao wenyewe tu wamechelewa, sijui wanafanyaga nini. Sasa kuna jimboni hapa, pengine sijui lilizungumzwa au halikuzungumzwa, lakini katika engagement zangu na Tanganyika Law Society mara kadhaa, moja jambo aliloleta kwangu ni ule unaonekana urafiki wa karibu, mahusiano ya karibu kati ya mahakimu na mawakili wa serikali. Kwamba inaonekana kama mahakimu wanapa sijui preferential treatment mawakili wa serikali, maana unakuta wanakaa hapo wote wanasubiria kuingia mahakamani, halafu mara huyu wakili wa serikali Kama anasubiri anamlingishia mwenzake, aambia bwana mimi naenda kumuona hakimu. Wanaenda wanakaa mule, alafu anatoka. Alafu mheshimiwa jaji baadaye wanaitwa wote. Alafu yule bwana anaenda kusema sijui kesi, analeta ombi la kuahirisha kesi. Hii acheni. Sisi tumeshawaelekeza mahakimu wetu hiyo kai waache. Tunataka equality. Hivyo wewe ukianza wakili anaenda kwa hakimu. Wakili wa serikali anaenda kwa hakimu. Wanateta, wakili mwenzake amemwacha pale. Alafu baadaye anatoka wakati wa kesi ukifika, huyu bwana analeta maombi yake, maombi yake ndio yanakubaliwa tu. Wanajisikiaje? Hiyo kitu acheni. Tumeshawapelekea maelekezo, nadhani watazingatia. Ni hili la mavazi, sare. Tanganyika Law Society tusaidieni. Vijana wenu hawa sijui ndio Association of Young Lawyers, mimi sijui. Mawakili wazima kama ninyi, naona akili zenu ni nzuri. Mahakamani pana heshima yake kama ambavyo wote tumesisitiza. Na kuna sare ya mahakama. Mawakili wa kujitegemea ambao sasa ndio mna changamoto kubwa ya kuto kuvaa sawasawa na kanuni za maadili ya uvaaji na kuendesha shughuli za mahakama. Fanyeni reformu kwenye uvaaji wenu mahakama. Tunataka muvae na kuonekana kama ni watu maofisa wa mahakama. Ofisa wa mahakama anaonekanaje? Ofisa wa mahakama anaonekanaje? Sikuna nuni, kanuni. Utavaa hivi ukiwa unaenda mahakamani. Kafanyeni hivyo. La sivyo sisi majaji na mahakimu tutaenforce. Mimi nitakuuliza Dani Council, I don't see you. Sasa wenzangu wale wa Kigoma na sehemu nyingine wanasema jamani utaalamu umeenea, eti jaji hamuoni. Mbona sisi wote tunamuona pale? Hasa Kigoma na Bukoba. Kumbe jaji anachokuambia ni kwamba hujavaa sawa sawa na maadili ya uvaaji wetu huku mahakamani. Hiyo sio sare ulivyopaswa kuvaa. Sasa ombi langu kwenu Tanganyika Law Society, hili mlisimamie ninyi wenyewe. Lakini pia simamieni nidhamu ya watu wenu wote kwa ajili ya maadili yote haya. Msisubiri sisi tuje tuwajibishe huku. Na kwa haya ambapo tunaona anaenda huku mahakamani, tutakuwa very much strict. Maana yake ni nini? Yanayowahusu yaliyosemwa kama areas of improvement, zile madhaifu na changamoto iliyoko upande wenu, nendeni myasimamie, muwajibishane ninyi wenyewe. Sisi wa mahakamani, yaliyosemwa kuhusu kwetu sisi, twende tusimamie, tuwajibishane sisi wenyewe. Ofisi ya Solicitor General, yaliyozungumzwa kuhusu sisi kama madhaifu, twende tuyasimamie, tuwajibishane sisi wenyewe. Equally na jeshi la polisi, kila mmoja wetu hapa. Hivyo ndio tutakuwa tumeenda. Tunataka tumeweka hii mikakati inayotekelezeka kwa sababu inatokana tu na katiba na sheria, ni wajibu wetu, si kitu kingine kipya. Na niwaombe tena mahakama, kuna mambo yamezungumzwa hapa, habari za nolle prosequi, lisimamieni hili swala. Liko mamlaka yako mikononi mwetu sisi wenyewe ndio sijui kwa nini. Kwa nini tunaogopa kufanya maamuzi? Yaani mimi nimwambie mwendesha mashitaka amend information yake alafu akatae. Hiyo ni mahakama au ni kitu gani? Ni public hearing center? Hii ni mahakama. Yaani mahakama itoe oda kwamba ushahidi uliopo hamwezi kuthibitisha kesi ya mada. Na hao hawawezi kusimamia, kwani wanaihukumu hiyo kesi? Kwa nini tunaogopa? Yaani sisi na akili zetu zote tupoteze muda na resources za mahakama na za serikali kwa wale mashahidi ambao wanasema wanasuasua. Upande wa mahakama una ushahidi, defense counsel una ushahidi, wote tuna akili, tumesoma, tunaweza. Tunasema hii kesi haina nani, ni ya manslaughter. Alafu mimi natoa order, si ndio mwenye kauli ya mwisho? Ndio katiba inavyosema. Amend charge yako, uisome manslaughter, tumalizane hapa. Ninyi mnawalea. Wakati fulani natamani kurudi high court. Sasa hatuwezi kulea vitu kama hivi. Hicho kitu kinafanyika in the interest of justice. Sasa yeye akate rufaa.
Is that appealable? Yaani akati rufaa aseme eti mimi aliniambia ni amend nani? Ni amend charge, hakuwa na mamlaka ku amend charge. Hatuna mamlaka ya kuambia amend charge. Vitu vingine tusije kulia hapa, ni udhaifu wetu sisi wenyewe. Let us not condone this udhaifu. Sasa mnataka mimi nirudi High Court? Tufanye. Yaani haya mamlaka tunayo. Kule kifungu, kuna kifungu kinachoturuhusu mahakama kuambia bwana amend hii charge yenu hiyo au information yenu. Alafu sisi ndio wenye kauli ya mwisho. Vibaya ni ku abuse ile. Yaani mnalialia hapa kama hamna mamlaka. Yaani sijui inakuwaje. Kwa hiyo nasema sisi tuangalie hivi vitu. Ila nolle prosequi iliko wazi. Unamrudisha mahakamani kwa ushahidi ule ule. Kwani same facts yatusomeka Kiingereza jamani? Alafu siku namrudisha, kesi inaendelea, inaishia pale ilipoishia. Inaendelea pale ilipoishia. Wedding ya mula si ni discontinuation. Ni dismissal pale. Ile sheria inasema atakuwa hii kesi itakuwa dismissed. Dunia hii sasa ninyi mnaotaka kutuletea hapa sijui focal person sijui na vitu gani. Yaani hizi excuse hizi. Mheshimiwa Jaji Mwarija, Mungu aendelee kubariki sana kaka yangu. Wewe una hekima sana. Yaani afadhali hata mimi sikusimamia mkutano wenu. We want to deliver. Wananchi wanatuangalia. Sisi ni watumishi wa wananchi, ni watumishi wa umma. We have got a role to play. Na kama kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo, tutafanikiwa. Na sisi kauli yetu, ni vision yetu hapa ni haki inayopatikana sawa kwa wote mapema ipasavyo. Timely delivery of justice for all. Sio kwa wakati. Wakati gani? Yaani nilikuwa nasikia baadhi yenu hapo mnasema wakati gani? Hatuwezi kujificha kwenye hichi kichaka. Kwa hiyo ninapomaliza tena, mengi tumeyazungumza, niwakumbushe tena kwamba mkakati wetu mkubwa ni kwenda kutekeleza yale ambayo ni wajibu wetu kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za maadili ya utumishi wetu kila mmoja alipo. Huo ndio mkakati wetu mkubwa. Tunahimizana leo kufanya hivyo vitu. Hakuna kitu kigeni hapa. Ila tulifika sehemu fulani tukasinzia. Na kwa sababu sisi mbali ya dira, sisi hii strategic plan inayoisha sasa, moja ya nguzo yetu ilikuwa ni ushirikiano na wadau. Tutaendelea kuwa engage, na nilisema tangu asubuhi na nimerudia tangu nimeanza kuzungumza hapa. Kikao kingine tutakiitisha mwezi wa pili. Kwa hiyo tuna mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa Januari, mwezi wa pili tukirudi kutoka kwenye vacation. Tutakaa tufanye, tumefika wapi? Kuna mabadiliko? Sisi tunataka mabadiliko ya kifikira, si yale ya kulazimishwa na sheria. Nilipozungumza na wadau siku ile pale niliwaambia mindset change. Sisi wenyewe let us be agents of change. Change ambayo inajenga kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Nikasema tuko kwenye sekta ya sheria, software yetu sasa kama driving strategy inapaswa iwe kuwa sisi sensitive to justice. Kuwa watu ambao ni waadilifu, integrity. Kuwa watu ambao tuna uwezo wa kumudu majukumu yetu kwa ufanisi ipasavyo. Huo uwezo tunao, hiyo sina mashaka, hiyo tunao, isipokuwa tumekuwa tunazembea competence. Yaani hakuna mtu anaweza kumbiritu mwenzake hapa eti sijui aliyoko magereza hajui, hajasoma, sijui polisi hajasoma, kwa mwanasheria wa serikali, hakimu, jaji, hakuna. Issue ya kujiongeza proactivity, issue ya creativity, issue ya accountability, issue ya national patriotism, issue ya objectivity, zile value 8. Hebu twende tunaporudi kwenye taasisi zetu. Nizungumza na hizi utatu pale Dar es Salaam, pale Dodoma 2000 na Tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu. Hebu go and reflect on this one. If this is the case, we'll be able to sail through successfully. Na ustawi wa taifa hili unaotegemewa kwa wananchi katika ibara ya 8 ya katiba hii itafikiwa mapema ipasavyo kuliko ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo wale ambao wa viongozi wenu hamkupata nafasi ya kuja, najua ni watu wenye nidhamu sana, wafikishieni salamu zetu mahakama. Waambie tunawashukuru sana, tulijua walitingwa kwa sababu za msingi ambazo nazo ni equally important business za serikali, kwamba next time watajumuika na sisi. Lakini sisi hiyo mahakama milango yetu iko wazi. On individual level, mtu akitaka kuja kutuengage, sisi tunamkaribisha. Engagement hizi hazipaswi kusubiri mikutano. Tanganyika Law Society kumtembelea jeshi la magereza, Tanganyika Law Society kutembelea jeshi la polisi, au mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya haipaswi kusubiri vikao. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu majukumu yetu yanategemeana, ni masuala mtambuka. Tukisubiri tu vikao havitaendelea. Alafu ninyi Public Bar Association, endeleeni kutekeleza jukumu lenu kwa ufanisi ipasavyo. Maana ninyi ndio mnabeba pia, ndio kuna watu wa mwanasheria mkuu wa serikali wako humo, sijui na wengine wako wapi na wako humo ndani. Hamwezi kuwa mmejificha tu huko ndani. Mnapaswa muonekane kwamba mnatekeleza majukumu yenu. Andikeni na articles, fanyeni training kwenye mambo ya kisasa haya. Ndeni serikalini, si mko serikalini, organize mikutano hapo na training na kufanya training. Wenzetu jeshi la polisi wanafanya training sana. Sasa na ninyi basi Mungu aendelee kuwabariki sana. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kutenga muda wenu kuhudhuria na sisi.